اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma ambaye si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi watukufu, aula ya yote tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na ihsani yake na huruma yake tena na tena kutuwafikisha sisi kuwa ni Waislamu. Hii ni rehma kubwa na ni neema kubwa itokanayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akatuwafikisha kuitamka kilma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi hii ni neema. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa haya ni maneno ya la ilaha illa Allah, yani wakati wa kufa kwake akazungumza maneno haya, basi dakhala aljanna, mtu huyu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atamtia peponi kwa sababu ya uzito na utukufu wa maneno haya. Ndio maana nikasema kwamba tumshukuruni Rabbu Jalla Jalalu kwa mapenzi yake kutufanya sisi kuwa Waislamu. Hii ni neema. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu na wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, mimi nawahusieni na nikihusia nafsi yangu bitaqwallah, katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika huu mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao mtu akifanya moja huzidishwa mara nyingi zaidi ya moja. Allah katuhurumia kweli kweli. Sasa tusicheze na huu mwezi, mwezi wa tilawatul Quran, mwezi wa kukithirisha sana salatu ala nabi. Jiulize, katika mwezi wa kawaida ukimsalia mtume mara moja Allah na kurehemu mara 10. Katika mwezi huu je, ukimsalia mtume mara moja Allah na kurehemu mara ngapi? Ndugu yangu mtazamaji, si majambo ya kupuuzia. Huu mwezi ni dhahabu na ni lulu. Ni mwezi ambao kwa mwaka unakuja mara moja. Kathiru minan nas, wengi miongoni mwa watu walitamani kufika katika huu mwezi, lakini Allah kuwafikisha, akatuwafikisha mimi na wewe. Basi tujijue kwamba Mungu ametuchagua kwa huruma na mapenzi yake. Ndugu yangu mtazamaji, bado tunarudi tena. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amejalia baada ya kuwaeleza kupita klipu iliyopita, kuwaeleza baadhi ya ndugu zetu katika imani wakaguswa, wamechangia walichokichangia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nasema Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mungu awafungulie baraka, Mungu awape neema, Mungu awaondoshe maradhi, Mwenyezi Mungu awakutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Si jambo dogo, wallahi si jambo dogo. Wenda hawa waliotoa ni watu ambao wahangaikaji, nami najua kilichowasukuma kutoa ni ile hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mimi nasema thumma alhamdulillah. Na Mungu atawahifadhi na atawalinda na atawapa kabla ya kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu awaingize pepo ya duniani kabla pepo ya akhera. Pepo ya duniani ni ipi? Mtu ile nafsi yake kukihitaji kile anachokitaka cha halali akakipata, nafsi yake ikapata qinaa. Naam. Sasa hii nawaombea dua kwa wale ambao wameguswa na ile klipu iliyopita. Bado tunawaomba tena, wapenzi watukufu, wahitaji ni wengi, wahitaji ni wengi mno. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tuwafikishe katika hili, tuwe ni wenye kusikia na tuwe ni wenye kuyafanyia kazi. Ndugu yangu mtazamaji, maisha haya ya dunia ni maisha ya muda mfupi sana. Mwanadamu atakapokufa tu akaondoka zake akhera, jambo la kwanza mwanadamu atakuja kulitamani Kabla ya sala, kabla ya funga, kabla ya mengine yote, mwanadamu atakuja kutamani kutoa sadaka na hatopata huo muda tena. Atamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, atamwambia ya Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi nicheleweshe japo kwa muda wa karibu, japo muda mchache nikarudi duniani, nikafanyeje? Fa asaddaqa, nikatoe sadaka, wa akum minas salihina, na nikawe miongoni mwa watu wema. Lakini jambo la kwanza mwanadamu atalitamani as-sadaqa. Sadaka inakinga mabalaa, sadaka inaleta neema, sadaka inakufanya uso wako uwe na nuru, kwa sababu wakitoa kitu wala utaraji kile kitu kurejeshewa, wataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa maarufu, mimi nawapeni hichi kisa. Ndio maana siku zote anasema ondoka, acha athari katika hii dunia, acha athari iliyokuwa njema. Watu wakiondoka wakukumbuke kwa wema. Watu wakiondoka walie mtaa mzima wasema Allahu Akbar, kaondoka yule bwana. Sio watu unaondoka wanasema alhamdulillah, yule bwana ameondoka. Ili ni tatizo. Watu wanafunga madaftari wanasema alhamdulillah thumma alhamdulillah, limekufa lile jamaa. Usiwe hivyo, uondoke watu, ardhi kulilie, uondoke nini mbingu ikulilie, uondoke naam nini wanadamu wakulilie, majini wakulilie, kaondoka mtu mwema kama alivyoondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, kisa hichi maarufu cha Saidina Abubakar ambacho alikopa akitoka akienda kumsaidia bibi mmoja. Insha Allahu taala takuja kukimalizia kisa hichi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kipindi kijacho. Ila na usieni ndugu zangu ni wapenzi watukufu, we wallahi unafuturu tende tende hiyo hiyo tende. Kuna mtu anakunywa maji tu. Jana katika pita pita yangu subhanallah, nimepita sehemu, nimetoka zangu msikitini, natoka na kwenda sehemu, jamaa kanisimamisha, ambaye shehe, naomba lifti bwana. Ambaye unaelekea hapa? Anaelekea sehemu fulani. Mashallah, nikamwambia bana, mimi sielekei huko. Ananiambia shekhe, hata ukinifikisha hatua 15 mbele itakuwa umenisogeza, kwa sababu safari yangu hii ni kwa mguu na umbali alionitajia ni mrefu sana. Kipindi tupo katika ule usafiri, yule bwana ananiambia, unajua shekhe, sisi wengine tuna mtihani sana wallahi, ila tu tunafunga kwa sababu ya imani na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyotutahini na yeye ndio aliyotuletea saumu, hatuwezi kuacha kufunga. Unavyoniona hapa mimi nimefunga, lakini futuru sijui. Yaani kuna mtu alinipa ahadi huko ndo nimemfuata. Kule nilipoenda kumfuata shekhe, bahati mbaya nimekosana naye, hatukukutana. Hivi ninarudi ndo nimeswali hapa na hapa ndo natoka naelekea zangu nyumbani. Hapo unavyoniona hapa nimefuturu tu pale, nilikuwa na 1000 nimekula kwa mama Nteni, nimemuombea, kanipa futari ya shilingi 1000 na hivi narudi nyumbani. Hivi unavyojua hapa daku sijui, lakini inshallah kesho kwa uwezo wa Allah nitafunga, wallahi thumma wallahi, na hapa kwa jina la Allah. Huyu bwana anihadithia kwa mdomo wake, ilikuwa ni jana. Subhanallah, ndivyo watu wanavyoishi. Sasa tukisema jamani, tuangalie hawa watu, basi wallahi hatufanyi nini wanasema hatufanyi ngonjera kwamba twaimba ili watu wafurahike, tuseme maneno mazuri watu wafurahike. La, tuwakumbushana, lengo tuwasaidie. Mwenyezi Mungu wale ambao wanaoguswa na wakatoa, Mungu awafungulie. Na sisi kila siku ya Jumatano, au mimi binafsi kila usiku wa Jumatano huwaombea wale wote wenye kusaidia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama kwa shilingi 50, basi na mimi huwatilia nia wote, Mwenyezi Mungu awafungulie pale palipokuwa na uzito. Kisa cha Saidina Abubakar kuacha alama ili watu wakakukumbuka kipindi umeondoka kwenye mgongo wa ardhi, nitakitoa kipindi kijacho. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.